Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alqaili fi kitabihi almubin la tathriba alyawm yaghfiru Allahu lakum. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu الصادق الأمين صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته والسائرين على نهجه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، حاضرون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu kutujalia tumekaa katika muda huu kwenye eneo hili tukiwa tunakumbuka mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amewatoa watu katika maisha ya wanyamapori na akawaleta katika maisha ya ubinadamu, mtume ambaye ameletwa kwetu ili awe rahma,
Lilalamin.
lakini pia ameletwa kwetu ili awe qudwa. Mtume huyu ndiyo tuliyomkusanyikia usiku huu. Kwa bahati, katika mafundisho yake amewafundisha watu wanapokumbwa na qaht, jad, wanyanyua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili awaletee mvua yenye rehema. Na baada ya mazungumzo machache ya naibu waziri, ili mifugo yake isije ikafa, alhamdulillah, Allah ameleta mvua. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidishe mvua za rehma, mvua ambazo zitatupa mafanikio, mvua zitakazotupa mafanikio katika majambo yetu. Kama nimeelewa vizuri, mwisho wa hadhara hii ni saa 5. Lakini pia mtu kama ataangalia saa yake na ikawa nzima haimdanganyi, atakuta tushavuka pale tulipopatarajia kuwa ndio mwisho wa hadhara. Maneno yasiyokuwa rasmi, muda wetu hauturuhusu kuendelea kubaki hapa. Wama la yudraku la yutraku. Niongee nanyi katika dakika tatu zilizobaki, tatu, katika anwani ambayo niite alafu inda almaqdira, alafu inda almaqdara. Katika kipindi ambacho tunahitaji mno kujipamba na tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni kipindi hiki tulicho nacho, kipindi chenye mmong'onyoko wa maadili, kipindi ambacho anahitajika mtume awekwe mbele yetu ili tumuige katika kila kona.
42.
Miongoni mwa aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala ni suratu Yusuf. Nabiyullah Yusuf alayhi salatu wasalam, nduguze walimtenda, walimfanyia mabaya, wakakubaliana wamuue, lakini mmoja wao akawa na huruma kidogo, akasema hapana, la taktulu Yusufa, msimuue. Basi ilikuwa vyema angeishia kumbe. Je, waalquhu fi ghayabati aljub. Huyu mwenye huruma akasema msimuue, bali kamtoseni kisimani. Huyu ndio mwenye huruma, na akatoa sababu yaltaqituhu ba'dhu sayara, wapita njia wakija kuchota maji wanaweza wakamokoa mule kisimani, akaendelea kuishi. Mazingira haya ni magumu, mazingira tete, Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake alimchunga chunga Yusufu mwisho wa maisha yake. Yusufu akawa kiongozi mkubwa, yupo katika khazinatul amwal. Babie na nduguze ambao aliwaota kule mwanzoni, ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin, wale aliowaota ambaye baba yake akamkataza, wenzio watakufanyia husda, la taqsus ruyaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Wale leo wamekuja miguuni mwake, wanahitajia kwake yeye. Baada ya kumgundua huyu ndio yule Yusufu tuliyomtosa kisimani, ambaye tulikubaliana tumuue, lakini pia na nduguye Benjamin, Binyamin, nduguye Benjamin naye pia walimwambia choli, in yasriq faqad saraka akhun lahu min qablu, kama Benjamin ni mwizi sio ajabu, hawa wamerithi ujombani kwao, faqad saraka akhun lahu min qablu. Sisi upande wa huku hatuna desturi hiyo. Yusuf na nduguye ndio wenye desturi hiyo. Mazingira haya tete, leo watu wale waliokufanyieni vile wako mbele yenu. Kama ungekuwa na nongwa ndio muda muwafaka ulikuwa, lakini walifikiri makosa yao. Yusuf aliwaambia la tathriba alyawma alaykum yaghfiru Allahu lakum, leo hakuna lawama, sio siku ya nongwa, yale yamekwisha, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, Allah atakusameheni kwa yale yote yaliyopita. Mtume aliyoleta haya ndio tulimkusanyikia hapa usiku huu. Anatufundisha kwamba tusisome visa vya Qur'ani kama visa vya paukwa pakawa, kama visa vya alifulela ulela, bali laqad kana fi qasasihim ibra, kuna mazingatio mule. Mazingatio ni kwamba watu wanapokoseana baadaye wasameheane, na ndiyo mafundisho ya Uislamu. Haiwezekani wewe ukae na mkeo miaka yote lakini msigombane, haiwezekani. Na wala mwanamama pia akae kipindi chote na mumewe wasigombane, haiwezekani. Basi ikiwa wanandoa haiwezekani, mimi sidhani kama wewe na Muislamu mwenzio pale msikitini itawezekana. Ni lazima mtatofautiana. Wewe na mwalimu mwenzio pale madrasa lazima mtatofautiana. Wewe na mfanyakazi mwenzio pale ofisini lazima mtatofautiana. Wewe na mfanyabiashara mwenzio katika ile eneo la biashara mtatofautiana. Bali wewe na jirani yako kutofautiana ni jambo la kawaida. Hatima ya kutofautiana, mkiombana msamaha, yaliyopita yale mnayaacha. La tathriba alyawma alaykum yaghfiru Allahu lakum. Lakini kama hii haitoshi, uswatul hasana, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nyie mnajua kwamba watu wa Maka walimfukuza pale nyumbani kwake. Pale Maka walimfukuza, hatakiwi kuishi pale kwao, hivyo ndiko alikozaliwa, lakini hatakiwi kuishi pale kwao. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyukhrijuka au yuthbituka au yaktuluka wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Kumbuka Muhammad, pale ambapo watu wako, lakini wale waliokukufuru walipotengeneza njama ili wakuweke kwanza, wakufukuze, ikishindikana wakuweke mahabusu, wakufunge, ikishindikana wakuue. Hawa watu hawa hatimaye walimfukuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaishi Makka, akaishi Madina. Kipindi alichoishi mwaka wa 8 wa Hijra, fathu Makka, wale wote wakawa chini ya himaya yake. Akawauliza, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mnavyodhani leo hapa nitakufanya nini kwa yale mlionitendea? Mlinifukuza mimi nikaishi ughaibuni, nimelala maporini katika kutafuta namna ya kujinusuru na nyinyi, leo mko chini ya himaya yangu. Ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, nadhani mimi nitakufanya nini leo? Walimwambia, wewe ndugu yetu, tunataraji utatutendea yaliyo ya kheri. Akhun karim wa ibnu akhin karim. Aliwaambia maneno yake ya mwisho, idhhabu fa antum tulaqa. Yale yale ya Yusufu ndiyo yaliyotokea kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nendeni, mko huru, nendeni. Yale ya nyuma yashapita.
Tuanze hapa kuendelea mbele, tugange, tutengeneze nchi yetu. Nasi inawezekana tukagombana msikitini kwetu, tukiombana radhi, yaliyopita yamepita, tutengeneze msikiti wetu. Inawezekana tukagombana kwenye madrasa, yaliyopita yamepita, tutengeneze madrasa yetu. Inawezekana yaliyopita yamepita, tukae pamoja, tugange ofisi yetu, tujue tufanyaje. Alafu inda almaqdira, ndiyo mazungumzo yetu ya leo. Ndugu Waislamu, Mtume huyu miongoni mwa mambo mengi aliyotuletea, ametuletea tabia ya kuwa watu tunasameheana. Tukiishi hivyo maisha yatakuwa mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Zainul Qadiria tatuongoza katika qiyam. Sheikh Khamis Meli mlangoni inshallah.